Well, it is obviously sasa hivi mtu mzima Alikiba the king himself ni mwekundu wa Msimbazi hapa anamzungumzia klabu ya Simba, si ndio hivyo? Tunafahamu jana alitambulishwa officially kwamba ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia in spite of all that akawa amepewa na kadi na alizungumza mawili matatu, lakini yote tisa kumi aliwa bless wana Simba kutokana na kuingia kwake, so aliwa bless na ngoma moja hivi ya Simba ambaye wanaenda kuicelebrate pale kilele cha Simba Day, nazungumzia siku ya tarehe 6, si ndio? Unanielewa eh? Sasa baada ya ile ngoma ambaye of course Alikiba ameiachia akiwa katika klabu ya Simba, ni ngoma fulani vikali, ukisikiliza mashairi ya King yametulia, si unanielewa? Lakini pia katika hiyo ngoma tetesi zimekuwa ni nyingi kwamba mtu mzima King ameamua kumpiga Diamond Platnumz dongo, sijui unanielewa, kwa sababu ukiingia tu pale kwenye page yake ameandika Simba la Masimba Kiba, sijui unanielewa, ni yeye ni Simba la Masimba. Kwa hawa masimba wengine wote watu wakawa wameinclude mpaka Diamond Platnumz ndo hawa masimba wengine, then yeye ndo Simba, yani I mean king of the kings, sijui unanielewa eh? Yeah, so hivyo sasa hivi Alikiba ni mwana Simba, lakini pia nahitaji uisikilize hiyo ngoma ambaye Alikiba ameiachia kwa wana Simba, and then tuambie ukisikiliza yale mashairi, is it true kwamba kuna kamsemo fulani hivi ambaye amemsema Diamond Platnumz? Lakini pia in spite of all that Mwijaku pia alikuja akazungumza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kumtania Mwambino ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz na kumwambia kwamba amepishana na gari la mshahara, akiwa na msifu King Kiba kwamba kitita cha pesa alichopewa kwa ajili ya kuingia Simba na kutunga ile ngoma ni kitita kirefu kidogo. Mimi nahitaji kufahamu comment yako kwenye hili. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini pia hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika